Ile masuala ya kizamani ile ya utumwa. Utumwa mambo leo umerudi. Unaponiambia ubaya ubwela sio kwetu sisi, ile kauli inatakiwa itumike kwa watu wengine, lakini leo ubaya ubwela umetumika kwetu. Nani Mzaramo? Neno ubaya ubwela maana yake udugu umala. Ubaya ubwela maana yake undugu umeisha. Sasa leo inaonekana undugu wa Simba hapa leo umeisha.
Yeah?
Na ubaya umerudi. Ubaya ubwela maana yake undugu umeisha. Ndio naenda kwenye neno la mwisho ambaye sasa hivi mpaka wazungu wanatamka.
Sasa ukiisha na mnaenda kwenye matukio makubwa ya Simba Day, leo mnazindua jezi, inakuwaje?
Udugu umeisha kwa siku ya leo. Kuna watu wameteuliwa kwenda kuzindua hamasa, lakini wakae wakijua viongozi wa klabu ya Simba wanachokifanya sio kitu cha uweledi. Ukisema Simba nguvu moja, na sasa hizi tunarudisha umoja, tunatembea kwenye matawi kote. Mimi nikiwa miongoni kwenye kurudisha umoja kwenye matawi yetu huko mtaani, kwa sababu mimi kiongozi wa tawi. Sawa, utaratibu sijaupenda sababu Chiko mimi nafikia hapa kaweka watu foleni saa 10 kamili wagaiwe tiketi. Anagawa kwa makundi watu ambao vikundi vya hamasa. Vikundi vya hamasa vina viongozi wao.
Kwa hiyo kuna watu mlifika tangu saa 10.
Mimi nimefika hapa saa 9, saa 10 ndio tunaweka foleni. Chiko anafika hapa na wakeni foleni. Tunaweka foleni, anasema wale wenye vikundi vya hamasa, alafu anagawa tiketi moja moja. Wewe unawajua kama wote ndio wao wenye vikundi vya hamasa. Manake zile tiketi wanagaiana mtoto wa mjomba na shangazi. Sasa ile sio Simba nguvu moja, ule ni utaratibu wa kishamba. Mimi nilikuwa hapa juzi kwenye press. Ahmed Ally semaji la dunia anasema watakayewahi ndio wao wapewe tiketi. Sio watu waandikwe majina. Utaratibu wa kuzungumza hapa. Sawa, ila wao kwa sababu wana watoto wao wa mjomba nyumbani, wameatikana nyumbani huko. Sawa, huwezi kuniambia kwamba wale unaogawa tiketi ndio Simba, sisi sio Simba. Kasema kabisa mimi hanijui Chiko. Mimi unijui kama Simba. Ule shamba ananiambia mimi simjui, sikujui.
Mfalme wa Nyika,
Mfalme wa Nyika afa anasema hanijui. Mimi ni mwanachama Chiko yupo kwenye ujumbe wa bodi.
na unapiga kampeni za matawi.
Napiga kampeni za matawi kila siku na nafuatiliwa na media nyingi kwa sababu ya Simba kurudisha kwa kitu kimoja. Kumbe tunasema tumeondoa wachezaji maduka, kumbe tuna vigenge vya wauni bado vipo Simba. Naomba viongozi watuondolee hawa watu. Kama wanataka kupata maslahi kupitia Simba, kina Chiko watuondolee tena, usimtake hata kumuona huyo. Wakirudi tu kesho tujue kabisa Chiko hayupo kwenye kitengo chochote cha Simba Sports. Aondoke. Kwa sababu kwanza ana kauli za kishujaa. Kama una kauli za kishujaa tunaongea na bado ya ajabu. Hii Simba nguvu moja. Sasa tunatengeneza umoja kwa tunaumiza nguvu, tunaumiza kichwa. Watu wanakuja hapa alfajiri, unamsubiri mtu yuko nyumbani ndio mpe tiketi. Wapi na wapi? Ule sio utaratibu wa Simba. Huku ni kuiharibu Simba, kuitoa kwenye reli. Kwa tunawaomba viongozi wasizalilishe brand ya Simba. Ingekuwa wenzetu hapa, saizi vioo vyote wamevunja hapo ndani. Waskari saizi wote magwanda yao yashachanika. Lakini kwa sababu sio wakarimu, tumejua matatizo ya kibinadamu yametokea, never, haina shida. Tutaangaliana wakati unaokuja. Na naamini tarehe 27 tutakuwa Mwembe Yanga. Mwembe Yanga ndio kwetu. Na Ahmed Ally analeta jambo kwetu, wana Simba. Tunamuomba huyo Chiko tutaka kumuona hata pale akanyage. Asije. Saizi watu wanakodi mabasi kuonyesha watu hela wanazo wanaenda Morogoro. Sisi tujazoea bure. Wao wamewekewa buku tu wameshindwa kujaza uwanja. Sasa isiende kuiharibu brand ya Simba. Mimi naamini leo alikuwa anaweza kukodi treni nzima hii. Yote ile. Kwani shilingi ngapi ile? Ananunulia mchezaji bilioni 2. Hapo treni inafika bilioni 2 kwenda Morogoro. Kwa sisi tuko hapa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu vigonge vya wauni vinataka kumharibia tajiri. Sawa, vimekaa pale kupata maslahi ndani ya Simba. Kwa hiyo nawaomba, tumeondoa maduka ya wachezaji na wao wenyewe wajitathmini. Maana unapomuonesha mtu kidole kimoja, ukimuonesha mtu kidole vinne vyote vinarudi kwako.
Kuna maduka ya viongozi,
Kwa hiyo na wao watakuwa wajiangalie, huko kuna vigenge vya wauni vipo kwa ajili ya kujipatia maslahi. Hapa tiketi leo wameuza, wasitudanganye kwamba watu wamejaia watu wa hamasa. Mimi navijua vikundi vya hamasa havifiki hata 5 hapa. Sawa, wanafika 200 vikundi vya hamasa. Na kati kwenye ngoma kwa 5 na watu wao kizidi 20 20. Leo tuache sisi tumefika saa 8 hapa, unawapa watu waeleweke. Sawa? Kwa hiyo kitu hatukitaki kukiona tena ndani ya Simba. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wetu wakae na hivyo vigenge vya wauni wamalize tofauti. Tuelekee kwenye Simba Day vizuri. Simba nguvu moja.
Ube watatu zinatosha watu wangapi? Sasa kama ulikuwa wametoa tiketi hizo, wangewapa wale watu ambaye kule kule kwenye matawi walikoweza kunadi. Lakini ukinadi kwenye media, bana njooni na mvae jezi tena ya M-Pesa. Hebu angalia hapa nani asovaa. Lakini watu wamevaa, matokeo yake tiketi hizo wanafanya wapenzi wao kuwapa. Sisi ndio usiwe huyo bana anaitwa nani huyo?
wapenzi wao. Wewe umejuaje faza bwana?
Chiko.
Chiko. Mimi sinaona bana, mimi umri huu nitakosa kuchungulia au kujua. Mimi najua yote, sisi tunamuona kabisa watoto. Sasa wewe niliyofika mesa ya 9 anakosaje mimi kuniona niliotangulia? Na utaratibu wao wamesema tukae foleni, na anakuja anasema tiketi nitagawa itakapoishia ndipo hapo. Sasa kwa nini wasiseme toka hapo awali kwamba bwana msije wengi, tiketi zimeshaisha?
Ndio. Naona hapa mmekuwa mna organize kukodisha gari na kuweza kwenda Morogoro kwa ajili ya
Mimi sitoi hela yangu kwa upumbavu kama huu, mimi sitoi hela yangu kwa sababu mimi najitambua vizuri. Kwa nini nitoe hela? Wale waliokwenda free kwa Mo katoa hela, katoa Mo, katoa Francis Magoli.
Katoa Mo. Kwa sisi sote ni watu wa Mo hapa. Angalia jezi tulizovaa zote zimeandikwa Mo. Sasa lazima sisi Mo hatujali na sisi tunamjali. Ndio maana tumeitikia kuja.
Mo UBAYA UBWELA.
Mo hana baya, ila kuna watu ndio wanaomchafua. Kuna watu wanaomchafua Mo, lakini Mo hana ubaya. Na kama angelikuwepo na hili tukio anaoliona, lazima hapa hapa angetoa kauli kusema bwana, ongezeni mabehewa hayo haraka sana. Lazima angetoa, isipokuwa Mo kweli ni mtu wa mambo mengi. Sio kama wale wenzetu wanavyokwenda basi wana maamuzi hapo hapo.
Sasa kwanza ndio mshaachwa, mnashindwa kwenda kushuhudia tukio na umesema kama hivyo uende. Kitu gani ambacho unaweza kuwashauri sasa kwa wakati mwingine?
Wanashaurika wale. Alisema Mwalimu Nyerere, mmeniita Musa sawa, mmeniita Mchonga sawa, haambiliki, mmenieleza nini? Hawa hawaambiliki.
Wakina nani hao?
Sio hao kina Ahmed Ally na wenzake na kina Chuko. Wao wanaambilika hao kina Magoli wanatudanganya hivi sasa wakati mtihani bado. Sasa ubaya kama ubaya, na sisi tukijihamasisha hatuingii uwanjani.
Hamuingii siku gani Simba Day?
Siku yoyote ile, mechi zote tu. Wao wanafikiri hata hao wasiotokea hapo
Sasa kuingia na dabi na mziki ule wa mwananchi mnatisa tena nyinyi?
kwa upumbavu kama huu, nani anakuwa na imani hiyo? Tarehe 9 nani? Tarehe 9 nani? Ndio hata sio 9, apige hata 50 sawa. Kwa sababu wao si ndio wanaofaidika katika kuumia. Haumii kiongozi, haumii nani. Wanaoumia katika mpira ni mashabiki, ni wanachama, ndio walevi wa mpira. Wao wanatembelea Malexas kwa hela zetu sisi. Tunajibana kula mnyama sisi, tunakula mlenda, tunafidia, tunaweka vocha, tunapata MB kuangalia, tunakwenda Taifa sisi. Wao wanapata starehe na wao wanaweka zao kwenye magesti makubwa huko. Lakini sisi tunazidi kuumia kama hivi. Tunanusurika na nini hapa unavyofikiria? Sisi tunaumia ila wao hawajui. Na sio hawajui, wao wanafanya makusudi.
Ndio. Kwa umri wako faza yangu, ulishawahi kupanda treni hili la umeme South Africa?
Mimi nimepanda South Africa. Naam.
Lakini hapa mara kwanza bila shaka ulitaka upande kwa niaba ya Simba, yani Simba iwe imekupandisha.
Mimi ndio mlevi namba moja toka tumboni kwa mamangu, napenda Simba. Mimi na miaka 60 sasa hivi.
Yeah?
Na miaka 60. Mimi ni mlevi kweli wa Simba Sports, ila watu sio watu wa kupayuka payuka sana sisi. Sisi tuna
Kwa watoto wamekukosea sana.
yule Ahmed Ally alivyoingia pale, kama ingelikuwa hivi, mimi mwenyewe nimefanya kumsaidia, lakini nimejilaumu kwa nini singechana hata suruali yake ili ashindwe kwenda. Na ujumbe huu umfikie kweli, watu wameumia, asipite ovyo mtaani. Watu wamekasirika kweli, asipite ovyo mtaani.
Asipite. Ahmed Ally.
Sasa watu wanachukia wao na hapa tiketi wapumbavu wanaenda wao tu, watu hawa ndio washangiliaji. Hawa ndio washangiliaji. Ukisikia Simba Simba ndio hawa, sio wale waliokwenda.
Simba ndo hao, UBAYA UBWELA.
Sio tunaumia ndugu yangu, sio shida hii ya kuweza kupoteza muda mwingi sana. Sio yangu ni hayo tu.
Shukrani sana. Shukrani.
Baba ongea bwana huyu.
Shukrani. Geukia hivi. Geukia huko. Lete maneno.
Ya, kwa majina naitwa Mnandi Junior, mfalme wa nyika, nikinguruma porini, nyasi zote zinalala na wanyama wengine wote. Ila tulichofanyiwa leo.
Nyika sasa, mbona leo nyika haujafika Mikumi?